Simba, mimi sikuachi, nitakuparua. Sababu Simba alikuchukua vumbi kabisa, mpaka mafuta, vaa viatu, ng'aa. Nadhani umeona post ambayo Rayvanny alipost siku ambayo anaaga, Monde amfunga viatu. Ile ni love, hafanyi mtu yoyote. Kuna watu ambao wanalalamika sasa hivi kina Majani waliwatoa watu na wakawanyonya na hata 100 hawana. Sasa hivi watu hata nyumba hawana. Diamond katoa watu na wana hela.
Okay. Umemzungumzia Majani hapo. Majani amesema kati ya watu ambao sasa hivi wanapata shida kwenye mikataba ni Diamond, na watu wengi ndio maana wanatoka kutokana na kuna unyonyaji ndani yake, na ndio maana Maromboso yupo, lakini hakuna chochote ambacho anakipata, hapati ile kitu ambacho alitakiwa akipate kama msanii. Hii unaizungumziaje?
Unajua kuna Mbosso na Malomboso.
Okay.
Muangalie Mbosso wa Yamoto Band na Malomboso wa Yamoto Band, afu na Mbosso wa Wasafi. Wako sawa? Wewe wako sawa? Malomboso wa Wasafi wa Yamoto Band alikuwa shepita kule Dulla Makabila mpaka upite hapo, mimi nafanya interview. Mbavu ziko nane ndio Makabila, una hela sana sasa hivi. Umeona? Sasa wakati Malomboso akiwa Yamoto Band alikuwa amsogelei kabisa Aslay. Na nyinyi mnajua. Diamond alipomchukua akamwambia ni Mbosso. Mbosso hatari Sheikh. Anapokaa Mbosso, gari ya Mbosso, hata upigaji wa picha wa Mbosso. Tofauti kabisa, tofauti kabisa. Kwa ndio maana mimi nawasaidieni sasa. Majani sikasema sisi tunanyonya wasanii. Anaambie yeye toka miaka hiyo hakuna WhatsApp. Kamtoa nani? Kipindi hicho.
Mwanacha usema toa.
Si uliniambia kama wacha. Sindo sita na mwenzako sio kabebana, silinje inaniuma sana. Leo hii ukimwona Nature utalia.
Hali ngumu.
Hela yote kachukua yule bwana. Baba, aibu ujue.
Umeona pale,
Aibu. Yaani ujue ni blaza huyu, afu ni mzee. Watu kimjibu sisi ujue tunamkosea adabu ujue. Lakini yeye alowafanya anajua. Wasanii wake wote nani kamtoa? Ila mwamba Simba kuanzia sisi. Mimi ni afya yangu.
umeona pale pia.
Baba kuanzia mimi. Diamondplatnumz aliamua kunipatia gari ya Crown ambayo ndo gari ya kwanza imeingia ikulu ya Marekani. Crown.
Hivi ni kweli kwamba Mbosso thamani yake haionekani, kwamba Mbosso
Akwambia nani? Mbosso ndo msanii yuko vizuri. Wewe hujui kama Mbosso msanii yuko vizuri?
yuko vizuri sawa, lakini P-Funk anasema hivi Mbosso anaandika nyimbo pale Wasafi, lakini thamani yake haionekani.
Muongo. Muongo na sisi yeye ni muongo na sisi tunamwambiaje kama yeye ni mkweli atuambie ni msanii gani? Tukisema anakaa kwake. Afu Diamond angurejea wasanii wawili ambao wameajiri watu. Hawa yeye atutaje msanii mmoja aliomtoa anakaa kwake. Kwa ifike hatua kama ni kiki, msimwataki bwana mdogo. Diamond ni mdogo sana. Mimi namzidi sana umri Diamond. Sasa mnamtia dogo stress. Atangaze nchi, asaidie watu, watu waombe sadaka, watu waombe picha, watake kuselfie.
Kwa hiyo Baba Paula anatafuta upepo.
Blaza, kama mtu umpendi, usimsilibe. Sawa. Before aliongeaga Diamond mzuri, ana adabu, alivyoimba na Majani na Professor J. Mwenyezi Mungu naomba unilinde. Alimuongelea vizuri sana. Jamani, tukumbuke Diamond hata mia hakulipwa kwa ajili ya brother Professor J na brother Majani. Alifanya bure tu. Alifanya bure tu. Alifanya ngoma ile ya mabomu. Bonge la ngoma. Fanya ngoma bonge la ngoma. Kwa sababu gani? Love. Hamna shida kitu kama love kaka. Brother love, we love. Na dogo ana heshima sana. Hamna msanii mwenye adabu kama Simba. Hakuna. Usiulize watu ambao wameondoka shamba huko. Tuje sisi watu wa mjini tunajua.
Hivi ulisikia kauli ya Ustaz Juma na Msoma eh?
Ndo nani?
Ustaz Juma na Msoma
Ndo nani huyo?
Mke kamshinda, anaweza kuwa ataongea nini? Mke kamshinda, mke alomuoa kamshinda, ataongea nini? Mke kamshinda. Mke kamshinda. Wajua siri yake yule? Yule alichukua aliyeoa mke, alafu akatembea na dawa kazi. Sasa mzima huyo. Ongea watu ambao sisi sio watu elewa, sio watu ovyo ovyo hapa.
Walioa mke.
Aliyeoa mke, alafu akiwa na mke atembea na dawa kazi. Mke akampata akamtia makofi. Akabaki kama ana wenge hivi, mke akasafa zake. Unaongelea mtu ule wewe. Wewe. Si watu kuongelea hapa ni nani? Ana shughuli gani? Anafanya nini? Balozi wapi? Mimi naongea na balozi hapa, Lampard Tosh. Sawa, Zanur. Yeye ninafahamika na shughuli yangu. Influencer wa Platinum, yeye ni nani? Ana shughuli gani? Anafanya nini? Sawa, mganga amemtibia nani? Alopona. Sijui shughuli zake. Si mwongo mwongo yule. Njoo uzae, ana watu watu. Mwisho wa siku hela kutumia hana, watu dawa kazi watu makofi. Makofi juzi eti na yeye ametia kachukua simu kama eti anaojua hivi eti na 30 simu ya kuazima utanunua simu masiala. Atoe box lake, atoe video afungue simu ya box lake. Kwa sababu simu zinauza CD. Atoe video ya simu box lake. Anaojua eti kaomba simu eti. Unaomba simu? Bro, maisha sasa hivi usifeki. Una maisha yao usiishi. Mtoto wangu hapo naingia kwenye ndinga langu hapo. Crown Athletic full tank. Sana kina mama. Kwa ningeomba kabisa hii kampeni waandishi wa habari muendeleze. Tunaomba Angela atibiwe. Kaachia ngoma yake ile. Ngoma kali sana imeenda na imeuza. Akamtibie. Nyumba anayokaa analipia bwana wake, alipie yeye. Sisi tunajua ujue. Gari sasa kidogo ana, atibiwe. Atibiwe. Kwa hiyo sisi tunaumia ujue. Afu lingine nimesikia kuna msanii wake mfano wa kiume, mimi simjui ni nani. Analala studio hadi nuru imepotea. Kwa ndugu yangu mimi naomba kabla hajaenda kutoa nje kufanya sifa za kijinga, awasaidie kwanza wasanii wake.
Kuna watu wanasema na kuna watu wanasema anaomba mpaka hela ya vocha Angela huko.
Kama Diamond anatusaidia sisi. Baba aibu, mimi naumia aibu kaka, aibu, aibu sana. Naumia sana. Yeah, naumia sana, aibu sana. Yaani hali ni mbaya, shida ni kubwa sana.
Nje anakula bata na
Blaza, uwezi ukaenda kula bata afu wanao wanalala njaa. Diamond hicho hataki kabisa. Issaazam Crown hiyo hapo. Ndo gari ya kwanza Crown iliyoingia Ikulu Marekani. Ndo gari ya kwanza, ingia Google hapo. Ndo gari ya kwanza Crown inaingia Ikulu Marekani. Mondi, chukua Crown Isa hiyo. Wanawake ni washikaji wake wote wana wote tuko vizuri wote. Wote tunang'aa wote. Anajua love. Sasa rafiki yangu wewe una hela afu wasanii wako wanalala studio. Aibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.